Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Buguruni Mivinjeni jijini Dar es Salaam leo imetoa vifaa mbalimbali vya elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari zilizopo katika kata hiyo, ambapo vifaa vilivyotolewa ni pamoja na madaftari, nguo za shule na kalamu za kuandikia. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Barua Mwakilanga akiwa ameambatana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buguruni Alhaji Mwishehe Mbegelo wamesema hiyo ni moja ya utekelezaji wa ahadi walizotoa kwa wananchi wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Swala la elimu bure ni katika kulipa ada na mambo mengine, lakini masuala ya madaftari, kalamu, uniform ni swala linalomhusu mzazi kama mzazi mwenyewe. Kwa hiyo sisi serikali yenu tumejitolea kugawa uniform, kutoa madaftari, kalamu na vitu vingine kwa wanafunzi wa kata nzima ya Buguruni.
Naamini wote tuna shauku ya kupata hivi vifaa, kweli si kweli? La kwanza nimpongeze mwenyekiti wa serikali ya mtaa Buguruni Mivinjeni pamoja na viongozi wenzie wa serikali ya mtaa wa Buguruni Mivinjeni kwa haya ambayo wamekuwa wakiendeleza kuyafanya kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata unifomu na nitaendelea kuongeza juhudi, na nashukuru serikali yangu imenipa unifomu za kusomea.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wanaotumia barabara ya Mikocheni A jijini Dar es Salaam wameikumbusha serikali kuhusu ubovu wa barabara hiyo, ikiwemo mashimo makubwa ambayo yanasababisha maji kutuama katikati ya mashimo hayo, hasa pale mvua inaponyesha. Wamesema wanapata usumbufu mkubwa wa kupita kutokana na maji hayo ambayo yamekuwa ni mengi na kusababisha kuingia mpaka ndani ya nyumba zilizopo pembezoni mwa barabara hiyo.
Ya shida sana kuvuka, maji yanajaa kila wakati. Hata huku mi nakaa hapa, kwa hiyo maji yanaingia mpaka kwenye nyumba. I mean, nimekulia hapa, so ni tatizo miaka mingi linakuwa linaendelea hivyo hivyo. Watengeneze hii barabara, alafu pia labda watafute njia pengine bomba ili maji yasiwe yanasimama, sababu shida inabidi twende huku, lakini kupita ni shida.
Kwa maoni yangu mimi ningependa kwamba wananchi wa eneo hili wakishirikiana na viongozi wa serikali wa mtaa wawezeshe tu barabara iwe katika maendeleo mazuri. Anapopita mimi napata kero kwa sababu ni maji na nilowesha miguu na kuna mashimo mashimo humo katikati, kwamba huwezi kujua ni eneo gani lilokuwa sahihi na huwezi kujua upite sehemu gani. Kwa hiyo ni kama mtu unaotea tu upite wapi.
Yaani ni ujanja ujanja tu unaofanyika hapa. Umeona kile kifusi pale? Yaani kwamba kina miezi miwili kiko pale. Kuna siku moja nimeona hapa wamejenga siku moja, sijaona tena. Angalia hapa, tunapata shida kweli kweli ya kupita hapa. Sasa ni nini hiyo?
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya kuwepo kwa kibao kinachoelezea katazo la utupaji wa taka katika eneo la Ilala Mivinjeni jijini Dar es Salaam, lakini bado wananchi wameonekana kukaidi agizo hilo na kuendelea kutupa taka, jambo linaloelezwa kuwa ni usimamizi mbovu wa sheria za serikali za mtaa husika. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa leo kuhusu kitendo hicho wamesema ni wajibu wa serikali za mtaa kuhakikisha wanasimamia sheria wanazoziweka kwa kuhakikisha wanawakamata wanaovunja sheria hizo na kuwachukulia hatua za kinidhamu.
Mimi kama mimi naweza kusema kama uvunjifu wa sheria au makusudi, kwa sababu mtu akishakwambia kwamba sehemu hii haifai kufanya jambo fulani alafu wewe ukaendelea kufanya, ina maana kwamba ni makusudi tu. Kwa hiyo sio kusema labda mtu hajui au vipi. Na hata jana niliona kuna watu walikuja kutupa taka hapa usiku. Kwa hiyo nafikiri yani kama wanategea muda fulani hivi watu hawaoni, wanatupa taka.
Sababu sijajua, maana kibao wamekiweka, lakini wanaotupa takataka ni watu wanaoiba, labda wanaiba kwenye matoroli kuleta takataka kuja kumwaga hapa. Cha kufanya tu labda serikali itafuta mkondo wake ili kwa kuwabana wale watu wasilete takataka hapa.
Hali hii kusema ukweli sio nzuri, ila tu wananchi wanakosa uelewa. Ingelikuwa wanauelewa hawawezi wakafanya vitu kama hivi, kwa sababu kuna sehemu nyeti kabisa tumeelezwa kwamba kuna sehemu za kutupa taka. Gari la taka linapokuja wanakusanya wenyewe, wanaenda kutupa, kwa sababu kila baada ya mwisho wa mwezi huwa tunalipa kodi ya taka. Ila huu tunaweza tukasema ni utovu wa nidhamu.
Mtazamaji, tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.